Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele utapata mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Subscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza faida sita za kumshukuru, za kushukuru kwa mambo, kumshukuru Mungu kwa mambo aliyotutendea au anayotutendea. Faida sita za kumshukuru Mungu kwa mambo aliyotutendea au anayotutendea. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna faida nyingi sana za kumshukuru Mungu. Kuna faida nyingi sana za kumshukuru Mungu. Na ndio maana maandiko yanasisitiza habari ya kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tunaposoma kwenye Wathesalonike 5:18 anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Shukuruni Mungu kwa kila jambo. Shukuruni Mungu kwa kila jambo. Kwa Mtume Paulo alikuwa anawakumbusha watakatifu waliokuwepo Thesalonike kwamba imewapasa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na amesema kwamba haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu, kwamba Mungu anataka mioyo yetu ijae shukrani. Mungu anataka mioyo yetu ijae shukrani. Na hii haimaanishi kuwa tunamshukuru Mungu kwa vitu vibaya tunavyokumbana navyo kwenye maisha yetu ya kila siku, bali tukiwa katika hizo changamoto tumshukuru Mungu badala ya kulalamika na kunung'unika. Badala ya kulalamika na kunung'unika. Narudia tena, naposema kwamba mshukuru Mungu kwa kila jambo, hii haimaanishi kuwa tunamshukuru Mungu kwa vitu vibaya tunavyokumbana navyo kwenye maisha yetu ya kila siku, bali tukiwa katika hizo changamoto tumshukuru Mungu badala ya kulalamika na kunung'unika. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Kwa mfano wewe ni mgonjwa, sio kwamba unafungua kinywa chako unasema Baba ninakushukuru kwa ajili ya ugonjwa, no. Mshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Katikati ya hizo changamoto sema Baba ninakushukuru kwa sababu hujaniacha kabisa na wala hujakunipungukia. Ninakushukuru Baba kwa sababu uko pamoja na mimi. Uko pamoja na mimi. Ninakushukuru Baba kwa sababu unanipenda upeo. Ninakushukuru Baba kwa sababu unaniwazia yaliyo mema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakushukuru Baba kwa sababu hata katika hili ninalopitia nitatoka nikiwa nang'ara. Nitatoka katika nikiwa nang'ara. Kumbuka kwamba maandiko yanasema kwamba ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Utapopita katika moto hautakuunguza, maana mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo unamshukuru Mungu katikati ya changamoto, unasema Baba ninakushukuru kwa sababu uko pamoja na mimi. Hujaniacha kabisa na wala hujanipungukia, na nitavuka salama katika jina la Yesu. Nitavuka salama katika jina la Yesu, na nitatoka nikiwa ninang'ara. Nitatoka nikiwa ninang'ara. Kwa shukrani zetu zisilenge kwa ajili ya yale ambayo unapitia, sio kwa ajili ya yale unayopitia. Kwa mfano kama wewe ni mwanafunzi umepata division 0, sio kwamba unasema Baba ninakushukuru kwa ajili ya division 0. No, unamshukuruje Mungu kwa ajili ya division 0? Mshukuru Mungu kwamba hata kama umepata division 0, yeye amebaki, atabaki kwa Mungu. Kwamba Baba ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu ni mwema, fadhili zako ni za milele. Asante kwa ajili ya wema wako juu ya maisha yangu. Sasa mwingine ataanza kujiuliza kwa jinsi ya kibinadamu kwamba kama Mungu ni mwema, kwa nini haya yamenipata? Kwa nini haya yamenipata? Ninachozungumzia ni kwa habari ya kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Mshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Kuna vitu vingi wakati mwingine vinaweza kupelekea, wakati mwingine baadhi ya changamoto, kwa baadhi ya changamoto tunaweza kupitia, wakati mwingine tunasababisha wenyewe. Kumbuka tunajifunza faida sita za kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kwa mambo aliyotutendea au anayetutendea. Na maandiko yanasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo kumbuka, narudia tena, anaposema kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo haimaanishi kumshukuru Mungu kwa vitu vibaya unavyokumbana navyo kwenye maisha yako ya kila siku. Bali tukiwa katika hizo changamoto tumshukuru Mungu. Kwa sababu kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu.
Kwa tukiwa katikati ya changamoto, basi tukumbuke kumshukuru Mungu. Tukumbuke kumshukuru Mungu. Kumbuka Mungu amesema kwamba hawezi kutuacha kabisa na wala kutupungukia. Amesema utakapopita kwenye maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Utakapopita kwenye moto nitakuwa pamoja na wewe. Kwa unapofungua kinywa chako, unapokuwa kwenye changamoto, unapokuwa unapita kwenye moto, sema Baba, ninakushukuru kwa sababu uko pamoja na mimi. Na kwa sababu uko pamoja na mimi nitavuka salama. Nitavuka salama. Nitashinda na zaidi ya kushinda. Nitashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika mafundisho haya tutaangalia faida sita za kumshukuru Mungu. Faida sita za kumshukuru Mungu. Faida sita za kumshukuru Mungu. Faida ya kwanza ya kumshukuru Mungu, kwamba kumshukuru Mungu kunauisha imani yetu. Kumshukuru Mungu kunauisha imani yetu. Kumshukuru Mungu kunauisha imani yetu. Tunapomshukuru Mungu kwa mambo aliyotutendea, tunapomshukuru Mungu kwa mambo anayotutendea, imani yetu inaongezeka, imani yetu inaongezeka, imani yetu inakuwa hai. Kumshukuru Mungu kunauisha imani yetu. Imani yetu ikiongezeka inatupa kushindi, inatupa ushindi. Hata kama imani yetu ilikuwa imekufa, tunapofungua kinywa vyetu na kumshukuru Mungu, ile imani inakuwa hai, ile imani inakuwa hai. Na imani ikiwa hai, ushindi ni lazima. Tunaposoma kwenye waraka wa kwanza wa Paulo wa Yohana, waraka wa kwanza wa Paulo wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:4, waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Kwa imani yetu ikiuishwa, inatupa kushinda katika changamoto ambazo tunazipitia, inatupa kushinda katika ugumu ambao tunapitia. Kumshukuru Mungu kunauisha imani yetu. Kunauisha imani yetu. Unapofungua kinywa chako unasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Lililo gumu kwangu kwako ni jepesi, lisilowezekana kwangu kwako linawezekana. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ulinitendea moja mbili moja mbili, ulinivusha kwenye lile, ulinivusha kwenye lile. Nimekuona Baba kwenye mambo mengi, hata katika hili ninajua kwamba Mungu unakwenda kunivusha salama. Unapoanza kuorodhesha vitu mbalimbali ambavyo Mungu alikufanya na kutendea au alikutendea, imani yako inaongezeka, imani yako inaongezeka, imani yako inaongezeka. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba yanatukumbusha kwa habari ya kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu. Lakini pia faida ya pili ya kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa mambo aliyotutendea au anayetutendea kunatupa ujasiri wa kushinda changamoto za sasa. Kunatupa ujasiri. Tunakutupa ujasiri. Kila unapokumbuka mambo mbalimbali ambayo Mungu alikutendea, kila unapokumbuka mambo mbalimbali ambayo Mungu anakutendea na kufungua kinywa chako na kuanza kumshukuru, hiyo inakupa ujasiri wa kushinda hii changamoto unayopitia sasa, kwamba Mungu aliyenishindia jana ndiyo atakayenishindia sasa. Mungu aliyenishindia mwaka jana ndiyo atakayenishindia leo. Atakayenishindia leo. Kwa tunapofungua vinywa vyetu na kumshukuru Mungu kwa mambo aliyotutendea, kwa mambo aliyotutendea au anayetutendea, kunatupa ujasiri wa kushinda changamoto za sasa. Kunatupa ujasiri wa kushinda jaribu ambalo tunalipitia sasa. Unapata nguvu mpya. Yamkini ulikuwa unaelekea kukata tamaa. Unapofungua kinywa chako, Roho Mtakatifu anapoendelea kukukumbusha mambo mbalimbali ambayo Mungu alikushindia mwaka jana, mwaka juzi, sio mwaka gani, unapofungua kinywa chako na kumshukuru kwa ajili ya yale, unapata ujasiri wa kushinda changamoto ya sasa. Unapata ujasiri wa kushinda jaribu la sasa, kwa sababu Mungu habadiliki. Aliyekushindia mwaka jana ndiye atakayekushindia leo. Aliyekupigania mwaka jana ndiye atakayekupigania leo. Atakayekupigania leo. Kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo aliyekutendea au anayekutendea kunakupa ujasiri wa kushinda changamoto za sasa. Kwa ni hekima kwa mtu yote anapopita kwenye changamoto, hebu anza kutafakari mambo mbalimbali aliyokutendea na mshukuru. Fungua kinywa chako na kuanza kumshukuru kwa ajili ya mambo mbalimbali aliyokutendea au anayokutendea, kwa sababu hiyo itakupa ujasiri wa kushinda jaribu la sasa, itakupa ujasiri wa kushinda changamoto unayopitia sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumshukuru Mungu kwa mambo anayokutendea kunakupa ujasiri. Kunakupa ujasiri wa kushinda changamoto ya sasa, kunakupa ujasiri wa kushinda jaribu la sasa. Lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo aliyokutendea au anayokutendea kunatupa nguvu mpya. Kunatupa nguvu mpya. Wakati mwingine tunapita kwenye ugumu mpaka tunakosa nguvu. Hatuwezi tena kusonga mbele. Hatuwezi kusonga mbele tena. Changamoto tunazozipitia wakati mwingine zinaweza kukatisha tamaa, zikakudhoofisha. Lakini unapofungua kinywa chako na kuanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mbalimbali aliyokutendea, kwa ajili ya mambo mbalimbali anayekutendea, unapata nguvu mpya za kusonga mbele. Unapata nguvu mpya za kusonga mbele. Za kusonga mbele. Haijalishi ulikuwa umedhoofika kiasi gani, lakini utakapofungua kinywa chako na kuanza kumtukuza Jehova na kuanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mbalimbali aliyokutendea na anayekutendea kila itwapo leo, unapata nguvu mpya, unapata nguvu mpya. Wakati mwingine inawezekana uso wako ulikuwa umeshabadilika kabisa, unaonekana kwamba hauna tumaini, lakini unapofungua kinywa chako basi kuna vitu vinaumbika ndani yako, unapata nguvu mpya, unapata nguvu mpya, unapata nguvu mpya, unainuka tena na kuanza kusonga mbele. Unaanza, uso wako unaanza kung'ara tena, uso wako unaanza kuonyesha tumaini tena. Kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo aliyokutendea au anayekutendea kunatupa nguvu mpya. Lakini nne, kumshukuru Mungu kunatupa ushindi dhidi ya shetani. Dhidi ya shetani. Kunatupa ushindi dhidi ya shetani. Furaha ya shetani, kumbuka kwamba furaha ya shetani ni kuona tukilalamika, ni kuona tukinung'unika, ni kuona kwamba hatuna furaha, ni kuona tunahuzunika. Ndio furaha yake. Ndio furaha yake. Wakati mambo yako kinyume na vile tulivyokuwa tunatarajia, furaha ya shetani ni kuona tukiwa tunanung'unika. Furaha ya shetani ni kuona tukiwa tunalalamika. Furaha ya shetani ni kuona tukiwa na huzuni. Lakini tunapofungua vinywa vyetu na kuanza kumtukuza Mungu katika mazingira ambayo kwa jinsi ya kibinadamu haiwezekani. Haiwezekani. Tunamshinda. Ni kama vile kumpiga kofi adui, ni kama vile kumpiga kofi shetani. Kwa sababu yeye hakutarajia katika mazingira kulingana na changamoto unazopitia, kulingana na jaribu unalopitia, hakutarajia ufungue kinywa chako na kumshukuru Mungu. Kwa unapofungua kinywa chako na kumshukuru Mungu katikati ya ugumu, katikati ya changamoto, katikati ya jaribu, wakati adui alikuwa anatarajia wewe uanze kulalamika, adui alikuwa anakusudia anatarajia wewe uanze kunung'unika au kujaa huzuni, kujaa huzuni, kujaa huzuni. Lakini kwa kufungua kinywa chako na kuanza kumshukuru Mungu katikati ya hali ambayo kwa jinsi ya kibinadamu ni ngumu, ni kama vile unampiga kofi adui, ni kama vile unampiga shetani kofi. Shetani hataki tuwe watu wenye mioyo ya shukrani. Anataka wakati mwingine, ndio maana mara nyingi anakutazamisha hilo jaribu, anakutazamisha hilo jaribu ili uweze kulalamika, uweze kunung'unika, uweze kukosa tumaini. Kumshukuru Mungu kwa mambo aliyokutendea au anayokutendea kunatupa ushindi dhidi ya shetani. Shetani furaha yake ni kuona tukiwa tunalalamika, ni kuona tukiwa tunanung'unika, ni kuona tukiwa tumejaa huzuni. Lakini anapoona kwamba anatupitisha kwenye moto, anatupitisha kwenye jaribu, lakini tunafungua vinywa vyetu na kusema ya kwamba Baba, ninakushukuru kwa sababu uko pamoja na mimi. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu kwangu. Wewe Mungu unaniwazia mema, nitatoka nikiwa ni mshindi hata kwenye hili ninalopitia. Baba, ninakushukuru maana ninashinda, maana ninashinda, na zaidi ya kushinda. Hilo ni pigo kwa shetani. Ni pigo kwa shetani. Kwa sababu tunapofungua vinywa vyetu na kumshukuru Mungu, tunamfurahisha Mungu. Lakini tunamfurahisha Mungu na wakati huo tunamhuzunisha shetani. Shetani yeye hataki sisi tuwe na moyo wa shukrani. Hataki tuwe na moyo wa shukrani wakati mazingira yanaonyesha, mazingira yanakatisha tamaa. Lakini wakati mazingira yanapokatisha tamaa, wakati adui shetani anapotutazamisha kwenye mambo ambayo hayako vizuri, lakini sisi tukafungua vinywa vyetu na kuanza kumtukuza Jehova na kuanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mbalimbali anayotutendea, kwa ajili ya mambo mbalimbali, kwa ajili ya uaminifu wake, kwa ajili ya upendo wake, Hilo ni pigo kwa shetani. Hilo ni pigo kwa shetani. Hilo ni pigo kwa shetani. Kwa usikubali kumfurahisha shetani kwa kulalamika au kwa kunung'unika au kwa kuhuzunika. Na ndio maana maandiko yanasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Wakati shetani anataka uwe na huzuni, fungua kinywa chako na mtukuze Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mbalimbali anayokutendea. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mbalimbali aliyokutendea. Mshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Mshukuru Mungu kwa kuwa yuko pamoja na wewe. Mshukuru Mungu kwa sababu yeye ni kimbilio na nguvu na msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Mshukuru Mungu kwa sababu yeye yupo pamoja na wewe. Yupo pamoja na wewe. Lakini pia kumshukuru Mungu kunatupa ushindi dhidi ya maadui zetu. Tunatupa ushindi dhidi ya maadui zetu. Tunaposoma kwenye Mambo ya Nyakati 20:21, 20:21 tunaona habari ya Yehoshafat. Anasema naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri, katika uzuri wa utakatifu, katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kumbuka hizi zilikuwa ni nyakati ambazo zilikuwa ni nyakati ngumu kwa Yehoshafat, zilikuwa ni nyakati ngumu za wana wa Israeli, kwa wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Amon, wana wa Moabu walikuwa wameshikamana, wameungana pamoja ili kwenda kumpiga Israeli, ili kwenda kumpiga Israeli, kwenda kuwapiga Wayahudi, kwenda kuwapiga Wayahudi, kwenda kuwapiga Wayahudi. Lakini Mungu akasema kwamba andaa waimbaji, na walikuwa na waimbaji, walikuwa wanaimba nini? Walikuwa wanaimba kwamba mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kumbuka ni katikati ya changamoto, maadui wameungana kuja kuwapiga, alafu wenyewe wanafungua vinywa vyao na kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwa tunamshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa katikati ya jaribu, katikati ya jaribu, katikati ya jaribu walifungua vinywa vyao na kumshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Mungu alipoona moyo, walipokuwa wakimshukuru Mungu, Mungu akawapa ushindi dhidi ya maadui zao. Tunaposoma kwenye Mambo ya Nyakati hiyo ya pili 20:22, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka wavizi yao juu ya wana wa Amon na Moab na wa mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kumshukuru Mungu kunatupa ushindi dhidi ya maadui zetu. Tunapomshukuru Mungu, Mungu anaachilia msaada. Mungu anaachilia msaada. Mungu anaachilia msaada juu yetu. Mungu anaachilia msaada juu yetu. Anatupa kushinda dhidi ya maadui, dhidi ya maadui, dhidi ya maadui. Faida ya sita ya kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kunaachilia nguvu inayoleta majibu ya maombi yetu. Kumshukuru Mungu kunaachilia nguvu inayoleta majibu juu ya maombi yetu. Tunaposoma kwenye Wafilipi 4:6 anasema msijisumbue katika neno lote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, pamoja na kushukuru, pamoja na kushukuru. Kwa maana tukishamwomba Mungu tunatakiwa kufungua vinywa vyetu na kumshukuru Mungu. Na tunapomshukuru Mungu, hiyo shukrani inaachilia nguvu ya kuleta majibu ya maombi yetu. Baada ya kusali na kuomba, tunatakiwa kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, hiyo shukrani inaachilia nguvu ya kuleta majibu ya maombi yetu, ya kuleta majibu ya maombi yetu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba tulikuwa tunajifunza faida 6 za kumshukuru Mungu kwa mambo aliyotutendea au anayetutendea. Tumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu. Na tumeangalia mambo 6, na Roho Mtakatifu aendelee kukumbusha hayo tulijifunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na moyo uliojaa shukrani na uumbike ndani yako katika jina la Yesu. Moyo uliojaa shukrani na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya, na kama umebarikiwa na mafundisho haya unaweza kuwashirikisha watu wengine pia. Lakini kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.